Katika hafla hii, lakini vile vile lazima tutambue uwepo wa mashehe waliopo wote, haswatan shekhe wetu Shekhe Ali Ibn Jaila ambaye kwamba imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa hapa Handeni, lakini kama haitoshi mjumbe wa baraza la ulama wilaya. Lakini tunamtambua Shekhe Omar, imamu wa Azimio, masha Allah, mambo makubwa, na yeye ndio mdau wa maendeleo ya Kiislamu hapa wilayani Handeni. Hakuna msikiti wowote jamani na madrasa yote yamechangia yeye. Lakini mtambue Shekhe wetu Ngalawa ambaye kwamba ndio naibu imamu pale kwa Baya, mashallah, bila kumsahau Shekhe Sufiani na vijana wetu wote na mwalimu ambaye anaendesha madarasa hii. Ndugu zangu, Mtume Muhammad anatuambia al-ilmu hayatul islami, ilmu ndio uhai wa Muislamu, wa imadul iman, na ndiyo nguzo ya imani. Maana yake ni kwamba mahali ambapo hapana ilmu, ina maana Uislamu umekufa. Lakini vile vile ilmu ndiyo imadul iman, ndiyo nguzo ya imani. Mtu yoyote ambaye hakupata ilmu, akitokea mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kumweleza, huyu anaweza akartadi sehemu yote. Akitoka mtu mwenye nguvu ya hoja akamwambia Mungu hakuna ila hili jua ndiyo Mungu, huyu anaweza akageuka kwa sababu hana ilmu. Lakini vile Sheikh Zubair akasema, waman bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, mtu ambaye anafanya matendo yake pasi na ilmu, matendo yake hayo yenye kurudishwa, hayakubaliwi. Lakini ndugu zangu, watu wa ilmu wana msemo wao, wanasema huyu al-insanu hayawanu nafi. Watu wa ilmu al-mantiki wana msemo wao, wanasema mwanadamu yoyote ni mnyama, sema kwamba ni mnyama anayezungumza. Na ni kweli, kwa sababu kuna jamii ya wanyama, kuna jamii ya wadudu, kuna ndege. Sasa mwanadamu huwezi kusema ni mdudu, mwanadamu ni mnyama. Sema hayo, utofauti wake ni kwamba ni mnyama anayesema. Kwamba mwanadamu yoyote anazaliwa na maumbile ya mnyama, atakuwa ana meno ya tonge, ana makucha ya kuindia, ana mkia na manyoya wa halumajani. Kwa hiyo mtoto huyu asipopelekwa kwa mwalimu ili aende akaondolewe ule unyama, maana ni kwamba akule kwa shekhe, kazi yake ni kwenda kuchongwa kule. Umepeleka gogo likatengenezwa liwe kitanda, likatengenezwa liwe kiti, likatengenezwa liwe mlango, maana yake ndio hivyo. Kwa mtoto huyu anapopelekwa kwa mwalimu anakwenda kuondoshwa maumbile yale ya unyama. Akiachwa vile vile atakuwa na matendo ya kinyama vile vile. Akitaka kumtukana mwenzake au ampige, hawezi kufanya hivyo kwa sababu hadithi itamtangulia. Akitaka mtukane mwenzake au ampige, anaona mbele hadithi ya Mtume Muhammad, sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufru. Kwa hiyo huyo hatafanya mambo ya kinyama. Kwa ndugu zangu, hakuna kitu duniani chochote ila lazima kisomewe. Leo serikali haiwezi kamwajiri mtu ambaye hakusomea. Kwa hiyo kama hali ndiyo hiyo, hata Mwenyezi Mungu naye hawezi kukubali ibada zake zifanywe na mtu mjinga. Kwa ndugu zangu, wakati huu wa magharibi, na tunazungumza tatu, tumeshaingia ndani ya magharibi, machache hayo yatoshe. Tusiwaache watoto wakuwe kama migomba, tusiwaache watoto wakuwe kama vile wanyama. Kwa ndugu zangu, hayo yatoshe, kwa sababu tumeshaingiwa na magharibi. Sheikh Ali, na kuomba mimi kwa nafasi hii basi niishie hapo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Na mwenye kata yake na naona ameingia. Asante.